Yes, habari. Karibu tena katika channel yako pendwa ya Singo Media. Sasa katika kipindi ambacho kilichopita tulijifunza ni jinsi gani ya kufanya configuration ya dynamic routing ambayo tulifanya RIP. Sasa leo katika kipindi hiki nataka tuendelee kuangalia zile dynamic routing protocol nyingine, lakini leo hii nimekuchagulia protocol ambayo inaitwa EIGRP. EIGRP. So baki na mimi ili nikuonyesha jinsi gani tunafanya configuration ya hii routing protocol ya dynamic ambayo inaitwa EIGRP katika Cisco Packet Tracer. Karibu sana. Sasa kama ambavyo tumeona, EIGRP ni moja ya dynamic routing protocol ambayo hii maana yake ni hapa anasema ni is a network protocol that enables routers to exchange information more efficiently than area network protocol, ambazo kwa mfano network ambazo zilizopita za zamani network protocol zilikuwa ni IGRP kwa upande wa dynamic routing, kuna ile RIP tuliona, lakini pia kulikuwa kuna border gateway. Sio kwamba hazitumiki, hadi sasa hivi zinatumika, lakini hii hapa kama ambavyo anasema ni enhanced. Sasa kitu ambacho tayari kimekuwa more advanced kinakuwa kinachukuliwa kwa maanani zaidi, si Kiswahili ndio kipo hivyo eh? Maanani zaidi, kwa hiyo kinapewa umuhimu, si ndivyo? Okay, so katika hii video nataka tufanye configuration ya EIGRP. Okay, so ukiangalia hapa katika topology yangu tayari nimeandaa. Hii ni network ambayo tayari nimeiandaa, inafanana tuna network ile ambayo iliyopita, lakini tumetoa zile configuration zote ili mradi tuanze tena. Kwa sasa hapa hata tukifanya kuping au tukituma packet kutoka labda kompyuta 0 kwenda kwenye kompyuta 1 itaonekana imefeli, si ndivyo? Hebu tuende kwenye simulation hapa, umeona eh? Kwa hiyo unaona hapo hapo haipiti, umeona hapo imekataliwa, kwa maana ile packet haipiti. Kwa sababu gani haipiti? Haipiti ni kwa sababu hakuna routing protocol yoyote hapa, sawa sawa. Sasa tumekusudia kwamba leo tufanye configuration ya routing protocol ama dynamic routing protocol ya EIGRP. Sasa vitu gani ambavyo tutavihitaji? Vitu ambavyo tutavihitaji, tutahitaji kujua hizi network zetu, tuna network ngapi katika hii diagram ama katika hii topology ambayo tunayo hapa, tuna network ngapi? Tukishajua kwamba tuna network ngapi, pia tutahitaji kujua kwamba zile subnet mask ya each network ambayo tunayo hapa. Tukishajua subnet mask itarahisisha katika kujua kitu kinaitwa wildcard mask, kwa sababu hii EIGRP moja ya requirements zake inahitajika tuwe na wildcard mask. Kwa maana instead ya kutumia subnet mask katika configure tutatumia wildcard mask. Sasa ili tujue wildcard mask ni lazima tujue subnet mask ya hizo network ambazo tunazo. Sasa kitu cha kwanza tutazigawa hizi network. Tutazigawa hizi network kama kawaida. Network ya kwanza itakuwa hii hapa mpaka hapa katika hii interface ya router. Hii hapa itakuwa network ya kwanza, ambao network hii hapa ni 192, hii ndo network address 168.0.0. Sasa ili kujua hii tuipe slash either slash 8, slash 16 au slash 24 katika zile class A, B na C, natakiwa tujue subnet mask yake hasa ni ipi ambayo tumeassign. Sasa tunaweza tukaingia hata katika kompyuta hapa ndani, tunaona kwamba subnet mask yake ni hapa 255.255.255.0. Hii hapa ni class gani? Usipate tabu, kuna document nimekuandalia hapa ili kujua kwamba hiyo ni class gani. Hiyo hapo ni class, hiyo ni class slash ngapi? Slash 24.
Hiyo itakuwa ni /24 ambayo ni hapa class C /24, sawa sawa, /24 kwa maana ni class C. Hii document ni muhimu, nadhani kama utahitaji utaniambia ili nione jinsi gani naweza nikashare na wewe hii document, kwa sababu hapa tunaona inakuonyesha sasa total IP addresses. Kwa katika e/24 kuna 256 total IP address, lakini usable IP addresses zitakuwa 254. Kwa sababu gani? Katika hizi 256 kuna mbili zitabakia, moja kwa ajili ya network address na nyingine kwa ajili ya broadcast address. Hilo ni somo lingine tunaweza tukaliandaa katika upande wa subnetting. Kwa hiyo endelea kufuatilia video zinazofuata. Kwa hiyo hapa tumeona hii hapa itakuwa ni class C ambayo ni /24. Turudi kwenye diagram yetu hapa, ni hii hapa, hii hapa, kwa maana tunaona kabisa hii ni class C ambayo ni /24. Kwa hiyo hapa tutaandika /24. Kwa hiyo network yetu ya kwanza. Alafu network ya pili itakuwa hii hapa. Tuibadilishe rangi au tuache rangi hii. Network ya pili itakuwa hii hapa, tutachukua hapa kipande hiki hapa mpaka hapa. Hii itakuwa network yetu ya pili ambayo network yetu hii hapa nayo, ili tuweze kujua ni klasi gani na itatumia subnet gani, inabidi tuingie hapa ndani alafu tuangalie. Sasa tutatumia command, tutasema enable ili tuingie kwenye privilege mode, alafu humu ndani tutasema show IP interface. Sema show IP interface, zitakuja tutaona. Kwa hiyo hapa tumeona hii hapa ni /24 kama ambavyo tumeona hii hapa. Mwanzo tuliingia kwenye PC ndo tuliona, lakini tunataka hii nyingine tuione hii hapa 20.0.0.1. Hii itakuwa kwenye network gani ama klasi gani, ambao ndo hii hapa katika serial interface ya 0/0 ambayo pia tunasema hapo iko up, alafu IP address yake ni hapa 20.0.0.1 ambayo ni /8. Sasa /8 ni hipi? Tukija katika hii table yetu tutaona hapa /8 ni class A kama ambavyo unaona /8 ni class A ambayo ina total IP hizi hapa ni nyingi kabisa, sawa sawa, lakini usable IP zitakuwa hizi hapa nyingi kabisa, yani hata kuzitaja hapa sitaki kuzitaja kwa sababu kwa network zetu ambazo ni ndogo huwa hatutumii hizi, na ndio maana utakuta mara nyingi watu wanatumia class I mean /24 pengine /27 vitu kama hivyo. So IP ni nyingi, kwa maana kama una network kubwa zaidi unaweza kutumia class A, lakini kwa ajili tu ya kujifunza nimeamua kuiweka hiyo kwa sababu pia inatumika tena sana. Sasa hii ni /8 ambayo ni class A, alafu subnet mask yake ni hii hapa 255.0.0.0. Kwa tukirudi huko katika mchoro wetu ama topology yetu, tumeona kwamba hapa tutainame hii network yetu kama 20.0.0.0/8. Okay, acha tuiname hivyo. Sasa katika huu upande wa huku tumemaliza, tuje katika router nyingine tuone napo huku tunapata network ngapi. Maana tuzigawe zile network zote, afu tukifanya configuration tunafanya moja kwa moja tunamaliza. Okay, so tunaweza tukabadilisha rangi hapa kwa sababu tunaingia kwenye hii router nyingine, tutumie rangi hii hapa ya njano. Kwa hiyo network ya kwanza itakuwa ni hii huku ya chini, hii huku, alafu network ya pili itakuwa hapa, hii hapa. Unaenda katika zile zile pointi zako zile, pale ndio utakojua kwamba network ni zipi, itakurahisishia zaidi. Okay, so hapa tunaona katika Tuingie tu kwenye router moja kwa moja sasa hivi. Tukiingia kwenye router hii hapa, tuangalie zile interface ambazo zipo connected, ambazo interface zilizokuwa connected hapa, tutaona kuna interface hii hapa ya juu, sawa eh? Hii hapa ya juu serial interface 0/0, lakini kutakuwa kuna interface hii hapa serial interface ama ethernet 0/1, alafu kuna hii huku nyingine fast ethernet 0/0. Kwa hiyo hapa tunaona kuna network ya kwanza, network ya pili na network ya tatu. Trick ni kwamba unapoconfigure kwenye hizi packet tracer kwenye router, katika interface zote ambazo unaziona zipo connected kwenye hiyo router, basi ujue hizo ndo zinatengeneza network. Kwa hapa ndo tunasema network hii itakuwa ya kwanza, network hii itakuwa ya pili na hii network itakuwa ya tatu. Okay. So tukiingia hapa ndani katika hiyo router tuseme enable, alafu tutasema show IP int. Hata ukisema show IP int itakuja vizuri tu. Sasa tunaona kwamba fast ethernet 0/0 ambayo ni hii huku ya chini, hii hapa, sijui kama unaona hapo vizuri, okay. Lakini ni hapa ya chini ambayo fast ethernet 0/0. Okay. Kwa ndio hii hapa tunaona IP yake fast ethernet 0/0, tunaona hapa iko up na ipo connected. IP yake ndio hiyo hapo 176.16.0.1 ambayo hii ni slash 16. Sasa slash 16 ni ipi? Tukirudi katika table yetu tutaona hiyo ni class B slash 16, hii hapa class B ambao subnet mask yake ni 255.255.0.0, si ndivyo? Okay. Na hizi hapa ndo total address zake zilizopo, lakini hizi hapa ndo available ama usable zile IP addresses. Okay. So tukirudi katika topology tunaona kwamba ya kwanza kabisa ni class B ambayo slash 26, slash 16. Kwa tunaweza tukairename hapa kabisa. Hii hapa network hii hapa 176.16.0.0/16. Okay. Sasa network ya pili tuingie humu ndani tuone network ya pili, tutaona hapa hii hapa serial interface 0/0 ambayo ndio hii huku ya juu huku, hii hapa ya 30.0.0.1, hii hapa interface yake ni SE 0/0. Kwa hiyo hapa network yetu ya pili ambayo nayo iko up. Sasa hapa unaona hapa internet address ama IP address ni hapa tunasema ni 30.0.0.1/8. Kwa slash 8 kama ambavyo tuliona huku mwanzo, hii hapa ni class A. Hii itakuwa ni class A, kwa tuiandikie tu hata hapa juu kwa sababu ni the same. Ikiwa hapa tuseme tuandike kwa sababu hii yote hii block hapa ni the same network. Kwa tuseme ni 30.0.0.0/8 nayo. Okay, hii hapa sasa tumepata hii hapa network ya kwanza, network ya pili hapa. Sasa network ya tatu iko wapi? Network ya tatu ni hii hapa ya 20.0.0.0/8, hiyo hapo. Okay, kwa hiyo hapa network ya kwanza, hii hapa network ya pili, hii hapa network ya tatu. Sawa eh? Okay. Sasa twende katika hii router nyingine huku iliyobakia ya huu upande wa huku. Huku nao tuigawe vile vile, tubadilishe rangi hapa. Sasa hivi tuchukue rangi ya kijani hapa. Okay. Kwa tutagawa kutoka hapa hapa. Okay. So hii hapa nayo ina network ngapi? Ili kujua kama ina network ngapi, angalia tu hii hapa router yako, hii router hii hapa Imekuwa connected physically na cable ngapi ama kuna interface ngapi ambazo zimekuwa connected hapa direct katika hii router hapa. Kwa hiyo tunaona ya kwanza kabisa ambayo imekuwa connected ni hii huku Fast Ethernet 0 slash 0, na ya pili ni huku serial interface ama Ethernet 0/0. Kwa hiyo tunaona hapa kuna network mbili. Sasa tukiingia hapa ndani tunaweza tukaziona hizo interface. Enable show IP interface. Kwa tunaona ya kwanza ni hapa ambayo ni Fast Ethernet 0/0 iko up na inatumia slash 16. Okay. Kwa ndo hii hapa ya hapa ndani tunaweza tukairename kabisa hii network yetu 180.0.0.0/16. Alafu network ya pili ni hii hapa ambao 30. Kwa hii hapa tayari tushaandika hapa, ina haja kuiandika. Okay, kwa huku tumepata network mbili the same kama ambavyo tulivyopata huku. Huku na network mbili ambayo hii hapa na hii hapa. Okay, yani hii hapa network ya kwanza na hapa network ya pili. Lakini katika hii router nyingine tukapata network mbili pia, hii hapa na hii hapa. Hii router ya chini hapa tumepata network tatu. Hii hapa ya kwanza, hii hapa ya pili na hii hapa ya tatu. Okay. Sasa baada ya kuichambua hii network yetu hapa na tukajua sasa subnet mask zake na tukafahamu zile klasi zake ipo kwenye klasi gani na klasi gani, lakini pia na hizo IP, network ya IP zetu. Nadhani hapa ndo wakati mwafaka sasa kufanya configuration ya EIGRP routing protocol. Sasa before ya kufanya hivyo, tunaweza tukajaribu kuping, tunajaribu kuping hizi kama zinapeleka packets. Kama zinapeleka, tafsiri yake tayari kuna configuration imefanyika. Kwa sasa ili kuverify, tunaweza tukajaribu kuping kutoka hapa kuja hapa, lakini pia kutoka hapa kwenda hapa. Tuangalie hapa simulation inafanyika vipi. Umeona, kwa hiyo hapo paketi yetu iko hapo, tujaribu, umeona eh? Kwa inatoka hapa zinazuiliwa, kwa maana haziwezi kufika, zinazuiliwa hapo. Tafsiri yake ni kwamba hakuna routing protocol yote ambayo imekuwa configured hapo, na ndio maana hizo packet haziwezi kwenda sehemu yoyote. So unaona kama hivyo. Kwa hizo zinazuiliwa humu kama unaona zinaenda ni kwa sababu zipo katika the same network kwa humu ndani. Kwa hii mtu akituma packet from router hii kwenda router hii inawezekana, lakini pia kwenye router hii kwenda router hii itawezekana kwa sababu zipo katika the same network, lakini sio kutoka huku kwenda huku chini au kutoka huku kwenda huku, haitowezekana. Okay. So tunaingia katika configuration yetu. Tuanze na hii router hii hapa. Nadhani hapa itakuwa poa zaidi tukizirename hizi. Kwa mfano hapa isiwe PC0, tuseme hii ni Dar es Salaam. Okay. Na hii router tusiite router 0, tuite da router, da router. Alafu router hii hapa tuite Zanzibar, Zanzibar router. Alafu na kompyuta hii hapa iwe Zan PC. Okay, iwe Zan PC, hiyo itakuwa da PC. Alafu hapa hii hapa iwe, twende kanda za juu kwa kabisa, hii tuite Arusha, Arusha router. Alafu hii hapa okay. So baada ya kuwa tayari tumezirename hizi router zetu na kompyuta zetu hapo, tunaweza tukaendelea na configuration. Sasa hebu tufuate aka kamuongozo kadogo akatatusaidia kwenda vizuri zaidi.
Okay, so kitu cha kwanza tunatakiwa tu enable ile EIGRP. Ku enable EIGRP tutaandika router EIGRP, alafu tutaandika AS number kwa maana autonomous system number. Hizi hapa autonomous system number katika hizi router zetu tatu inabidi zote ziwe zinafanana. Kwa tutaamua kutumia 20, 1, 2, 3, lakini range yake ni hii hapa. Nasema kutoka 1 mpaka hizi hapa 65 5 3 5, hizo ngapi? 65,535. Kwa hiyo tutatakiwa tu range kutoka humo. I mean humo kutoka 1 up to hapo. Kwa hapo katikati hizo namba zote tunaweza tukachagua tu namba yoyote hapo. Lakini hizo zinafanana katika router zote kwa sababu hapo inakuwa imejitengenezea ile group kama ambavyo unaona hapa, EIGRP uses an AS number to create a group of routers that can share routing information. Kwa kama ukiweka namba nyingine tofauti inaweza ikawa tatizo kwako wewe, ukaona kwamba hizi haziwasiliani, kumbe umekosea katika kuweka hizo namba, umeweka namba tofauti. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia. Alafu kitu cha pili tutaenda hapa tutasema network, alafu tutasema network address, tutataja network address ambayo tayari tumeziainisha kule, alafu tutaandika wildcard mask. Sasa wildcard mask tunaipataje? Tutaipata wildcard mask kwa kuchukua the whole ili hapa, the whole number ili 255 255 255, hilo tunatoa ile subnet mask yetu. Kwa hiyo tutalichukua hilo subnet mask kutoka hiyo ambayo tunaiona hapo 255 255 255, tuta 255 kutoa ile subnet mask yetu ambayo tumeainisha kule. Sasa kwa mfano kule sisi tuna class A ambayo class A itakuwa ni 000, I mean hapa itakuwa 255 0.0.0.0 kama hivi 255 0, sorry, ya 255.0.0.0 sawa sawa. Kwa tutachukua ile namba yote kamili 255.255.255.255 hiyo mpaka mwisho huko, okay? Kwa maana zile octet zetu zile tutakuja tutazitoa hapa katika 255.0.0.0.0. Kwa jibu tukilipata ndio itakuwa wildcard mask yake. Sawa sawa, umenifahamu hapo? Au tafsiri nyingine wewe fanya kubadilisha hii hapa ikae huku, hii hapa nyingine ikae huku, shughuli imeisha hapo. Lakini usizoe kubadilisha, ni bora tu ukatoa, kwa sababu sometimes zinaweza zikaja tofauti. Kwa mfano ikiwa ni class zile classless, kwa mfano unaona kama hii hapa ikiwa 255.128.0.0, ukichukua hii hapa ukitoa na hii hapa, I mean ukichukua hii hapa ukitoa na hii hapa, unaona jibu unaolipata. Kwa hiyo ukisema unabadilisha tu huku unaweka huku utakuwa unafeli. Kwa lazima tu utoe kawaida. Sawa sawa, eh? Chukua hilo DID lote unaliona hapo juu, alafu toa hii unaiona hapa, and then utapata jibu lako hapo. Kwa hiyo unalopata, I mean hiyo namba unayopata ndio itakuwa wild card mask yetu au wild card mask yako ambayo unaenda kuitumia kule. Kwa mfano, si unaona hii hapa, kwa sababu yeye alitumia nayo ilikuwa ni class A, kwa hiyo ikawa hii hapa ndo I mean subnet mask yake 255.0.0.0. Kwa akachukua hii hapa subnet mask ili full kabisa, sawa sawa, akaja akatoa hii hapa, sawa sawa, eh? Alivyotoa hii ndo akapata jibu lake hili hapa hili, sawa sawa. Kwa sasa hii hapa ndo itaenda itatumika kama wild card mask yetu kule ambao tunaenda kuitumia. Okay. Sasa tukienda katika mchoro wetu hapa ama katika hii topology yetu, tutaanza na hapa kama mwanzo tulivyoanza. Hii hapa ni /24. Kama hii ni /24, maana yake hapa chini tuandike subnet mask yake, subnet mask yake itakuwa ni 255.255.255.0, sawa. Sasa hii hapa hii ni /24. Kwa hiyo ile tukitaka tupate wildcard mask yake, wildcard mask, So tukitaka tupate wildcard mask yake hapa ya subnet ya hii class C, tutachukua ile 255 kama hivi hapa, alafu tutatoa ile class C ambayo 255 255 255.0. Kwa tukitoa jibu tunaolipata ndio itakuwa wildcard mask. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hapa tukifanya itakuwa ni sifuri, chini itakuwa hapa itakuwa 255, afu zinazobakia zote zitakuwa ni sifuri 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 sifuri, sawa sawa eh? Kwa hiyo ndo itakuwa ndo jibu. Mbona kasa yangu imepotea, sioni hapa se. Okay, basi sawa, ina shida. Minimize hapa chini. Kwa hapa tushaelewa nadhani jinsi ya kufanya. Kwa hapa nyie itakuwa tu ni sifuri. Okay, itakuwa sifuri tena sifuri, alafu hapa itakuwa 255. Sawa? Tukitoa tunapata kitu kama hicho. Kwa hiyo hapa itakuwa wildcard mask yetu hapa. Tukija katika hii network ya juu hapa, hii hapa wildcard mask yake, kwa sababu tunachokihitaji sisi ni wildcard mask.